Kwanza, kwa hatua ya kwanza, napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa usahihi wangu ni kwenye eneo ambalo patazalishwa umeme megawati 2115 kwa maana zile mashine 9, ambapo kila mashine itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 235. Hakuna mradi mwingine wowote iwe Kidatu ambao umefikia uwezo huo. Kidatu mradi mzima unazalisha megawati 204, lakini hapa mtambo mmoja au mashine moja itazalisha megawati. Kwa hiyo ni maeneo kwa ujumla wake, na waheshimiwa wabunge wamepita wameona. Lakini kwa ujumla kama nilivyosema, mradi umeshafika zaidi ya asilimia 43 dhidi ya asilimia takriban 48. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie Watanzania kwamba mradi utausimamia usiku na mchana, iwe mvua iwe jua, ukamilike ndani ya wakati. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri sana chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Kwa hiyo Watanzania naondoe hofu kwamba mradi huu unakwenda vizuri sana. Lakini la pili nizungumzie tu kwamba mradi huu utakapokamilika mwezi Juni mwakani na kupata megawati 2115 kwa nchi yetu itakuwa na takriban megawati 4878 kwa ujumla wake ukilinganisha na miradi mingine inayoendelea. Maana yake tutakuwa na umeme wa kutosha hapa nchini, ambapo kuja kufikia mwaka 2023 Juni, mahitaji yetu ya juu kabisa kwa nchi itakuwa megawati 2770. Kwa utakuwa na ziada takriban megawati 2100. Hizo tunaweza kuwauzia majirani zetu na kuingiza fedha za kigeni na kuendelea kuimarisha mahusiano yetu na nchi za jirani. Lakini kubwa, tutakuwa na umeme wa kutosha. Kwa hiyo maeneo ambayo yana changamoto ya kiumeme kwa sasa, hapo mbeleni mwarobaini wake ni mradi huu kukamilika, na kwa vile utakamilika, ni matumaini yetu mambo yatakwenda vizuri. Lakini la pili, gharama za watumiaji, na napenda niwahakikishie wananchi kwa ujumla wake, gharama za watumiaji wa umeme zitashuka. Wananchi kwa sasa wengi wanashindwa kumudu kutumia umeme hata kwenye shughuli za mapishi, lakini mradi utakapokamilika gharama zitashuka, na sababu za kushuka ni kwamba uzalishaji wake ni wa gharama ya chini. Nimetoa maelezo ya kina huko ndani, lakini kwa ujumla wake utakuwa na manufaa makubwa na gharama zitashuka na wananchi wengi watatumia umeme kwenye shughuli za kiuchumi. Maana yake utakuwa na manufaa makubwa ikiwemo kukabiliana na uharibifu wa mazingira, jambo ambalo kwa sasa linafanyika maeneo mengi ya nchi yetu na mbadala haipo. Kwa wananchi wanalazimika kutumia kuni na mikaa kwa sababu umeme tulionao tukiutumia kwenye shughuli nyingine unaweza usitoshe, lakini 40 ya shughuli hizo ni mradi huu. Lakini jambo lingine la muhimu.